Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na Kiswahili karatasi ya tatu, swali la tatu. Kila binadamu hukabiliana na mabadiliko katika maisha yake. Jadili kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo hapa unaangalia maudhui ya mabadiliko. Kwanza, Yona anabadilika kutoka ujana hadi anakuwa mzee, na hapa tunaona wakati ambapo alikuwa chuo kikuu na baadaye tunaona anapata watoto. Hata si hivyo, sema kuwa tunamuona akiwa chuo kikuu, kisha baadaye tunaona anaingililia usuhuba na Sara, baadaye wanaoana na kupata watoto. Pia sheria kubadilika katika elimu. Awali watoto walipigwa shuleni, lakini sasa huwezi kumnyosha mtoto kwa kiboko. Kuna pia kubadilika kwa mtazamo. Yona anabadilisha mtazamo wake kwa Sara na kumwelewa kuwa alikuwa mgonjwa, na haya tunapata katika onyesho la mwisho. Haya tunapata mwishoni mwa tamthilia. Pia kuna kubadilika kwa hisia. Yona analalamikia Sara kwa kutopika, lakini baadaye anamhurumia. Awali wakati alifika pale katika onyesho la kwanza alikuwa anauliza kwa nini Sara hajapika, ilhali tunajua kuwa Sara alikuwa mgonjwa, lakini baadaye mwishoni mwa tamthilia tunaona kuwa anamhurumia na hata yeye mwenyewe Yona anapika. Yona anabadilisha hali yake ya zamani na kuamua kufuata mkondo mpya wa maisha. Na tunaona kuwa haya anasema katika sehemu ya mwisho ya tamthilia. Yona anasawiriwa kama mtu mzuri mwanzoni, kwani hata anaitunza familia yake, lakini baada ya kusutwa na kudharauliwa anaingililia au anazama katika ulevi hadi anafutwa kazi. Mabadiliko saba, Yona anabadilika na kujutia ulevi wake, kuwa pombe imemchezesha na kuwa kama mwanaserere. Kwa hivyo baada ya mwanzoni tunaona kuwa alikuwa amezama katika ulevi na hata akafutwa kazi, lakini mwishoni mwa tamthilia tunaona kuwa anajutia ule ulevi wake. Anasema kuwa pombe inamchezesha, anasema kuwa pombe inamchezesha kama mwanaserere. Kuna mabadiliko kuhusiana na mila na desturi, kuhusiana na mtoto wa kike na wa kiume. Awali mtoto wa kiume alionekana tu ndiye anaweza kufanya mambo, ndiye alipewa nafasi kuu, ndiye anapaswa kurithi fimbo ya mzee. Lakini baadaye kuna mabadiliko kuhusiana na mila na desturi kuhusiana na mtoto wa kike na wa kiume. Mtoto wa kiume anaonekana ndiye anaweza kufanya mambo katika utamaduni mwanzoni hata mwa tamthilia, lakini pale mwishoni tunaona kuwa wakati Beni, Luka na Yona wanajadiliana, wanasema kuwa mtoto wa kike sasa ana nafasi sawa na wa kiume, na pia tunaona haya anarejelewa wakati ambapo anasema kuwa alimuona Neema na gari lake, anasema kuwa simba wa kike anaguruma. Katika kizazi cha leo mtoto wa kike anaweza kurithi na kushughulikia wazazi wao. Tunaona kuwa Neema anashughulikia mamake kwa kumpeleka kupata matibabu. 10, ndoa inakumbwa na mabadiliko. Mtu hujichagulia wakati wa kuoa na kuolewa, kinyume na hapo awali alipolazimishwa. Tunaona kuwa Sara alilazimishwa kuolewa, hata anatolewa skuli, anaachishwa shule darasa la 7 ili kuozwa, kilinganishwa na Azna ambaye sasa anajichagulia mtu ambaye atamuoa, na pia yeye mwenyewe Yeye mwenyewe hataki kuelewa, hataki kulazimisha. Na pia tunaona yeye mwenyewe hataki kuolewa. Majukumu vile vile yanabadilika. Sara wakiongea na Dina tunaona majukumu ya mwanamke ni pale jikoni na majukumu ya wanaume ni nje. Lakini tunaona pale mwishoni Yona anaingia jikoni na kumpikia Sara staftahi. Mbeleni wazee walifunzwa na dunia, lakini kizazi cha leo kinategemea vitabu tu ili kufahamu lolote. Na haya tunaelezwa na Sara. Nasema kuna mambo ambayo hayajaandikwa kwenye vitabu. Pia hali ya uchumi inabadilika, kwani wanaotegemea mifuko yao watakabiliana na kipindi kigumu. Haya yanaelezwa kwa sababu tunaambiwa hali ya anga ni mbaya na wafanyabiashara watawapuja watu, kwa sababu iwapo hali ya anga ni mbaya, ina maana kuwa mavuno yatakuwa hafifu na watu itabidi kwa sababu ya mfumuko wa bei wanunue bidhaa kwa bei ya juu. Kwa hivyo iwapo utategemea tu mfuko wako kukabiliana na kipindi hicho kigumu, hali itakuwa imewia ngumu kwako. Pia mitindo ya nyimbo imebadilika. Burudani, watoto wa kisasa hupenda kupelekwa out, na mabadiliko yametokea kwani michezo ile ya watoto wakati wanapelekwa out sasa inalipiwa, si kama hapo awali, kwa mujibu wa Buju. Elimu ya sasa pia haina mafundisho ya vijana kuhusu ndoa kwa mujibu wa Sara. Pia mbeleni tunaona watoto walifunzwa na kuzishikilia mila na desturi, ila sasa wamezitupa mila na desturi zao. Watoto walitumia lugha asilia, leo hawajui hata neno moja. Na tunapata wakati ambapo Beni, Yona na Luka wanakenjeli wajukuu wao. Zamani wasichana hawakuendelea na masomo. Tunaona Sara alikatishwa masomo yake darasa la 7, lakini sasa tunaona kuwa wasichana wanaendeleza elimu yao, kwani Salome amekwenda ughaibuni kuendelea na shahada ya juu zaidi. 20 safari za kwenda kipindi hazibugudhi kama zamani kutokana na mabadiliko ya teknolojia kama anavyosema Sara. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie pale chini niambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.